لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله: أما بعد، زكاة الفطر فرض على كل مسلم صغير أو كبير، ذكر أو أنثى، حر أو عبد. Zakatul fitri ni fardhi, ni lazima kwa kila Muislamu mdogo au mkubwa, mwanamume au mwanamke, muungwana au mtumwa. Lima thabata an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala aldhakari wal untha was-saghiri wal kabir wal hurri wal abdi min almuslimin. Mtume anasema Mtume saa sallam amefaradhisha zakatul fitri, pishi ya tende au pishi ya shair kwa mwanamume na mwanamke na mtoto na mkubwa na muungwana na mtumwa katika Waislamu. Hawa wote wanawajibika kutoa zakatul fitri. Wa amara an tuadda qabla khuruji nnasi lissalah, Mtume akaamrisha itolewe kabla ya watu kutoka kwenda kwenye sala ya Idi. Kabla watu hawajasali sala ya Idi, mtu anatakiwa awe tayari ameshatoa zaka yake, zakatul fitr. Asitoe baada ya sala ya Idi. Zaka hii inatolewa kabla ya sala ya Idi. Akiitoa baada ya sala ya Idi haihisabiwi kwamba ni zakatul fitri, inahesabiwa ni sadaka tu ya kawaida, na anapata madhambi kama amechelewesha bila udhuru, atapata madhambi hayo ya kuchelewesha zakatul fitri mpaka baada ya sala ya Idi. Kwa hiyo zaka hii inatolewa kabla ya sala ya Idi, na yajuzu kuitoa kabla ya Idi kwa siku mbili kama ilivyo kauli ya maulama, yajuzu kuitoa zakatul fitri kabla ya siku mbili ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Na wakati bora zaidi muwafaka ni ile siku ya asubuhi baada ya salati subhi, kabla salati al-Eid. Huu ndio wakati bora zaidi muwafaka wa kutoa zakatul fitri. Kwa mfano kama sasa hivi mpaka kabla ya sala Idi mtu awe tayari ameshagawanya zaka yake, hii ndiyo bora zaidi. Lakini kabla ya siku mbili kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani yajuzu kuitoa zakatul fitri. Walaysa laha nisabun bal yajibu ala almuslim ikhrajuha an nafsihi wa ahli baitihi min auladihi wa zawjatihi wa mamalikihi. Haina nisab kama nisabu kiwango kile cha ng'ombe au kiwango cha mbuzi au kiwango cha dhahabu na fedha, hii haina kiwango, bali ni lazima kwa kila Muislamu kuitolea nafsi yake na kuwatolea watu wa nyumbani kwake ambao ni watoto wake, wake zake, kama anaishi na wazazi wake pia awatolee, kama anaishi na ndugu yake anamlisha yeye pia amtolee, wa mamalikihi, na watumwa wake. Idha fadalat an qutihi wa qutihim yaumahu wa lailatahu, ikizidi chakula chake na chakula cha wale anaowalisha mchana ule wa Idi na usiku wake, chakula kinachozidi pale kile ndio kinatolewa zakatul fitri. Au mtu ana pesa, pesa zake zinazidi chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, zilizozidi pale, huyo anawajibika kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuwatolea wote anaowalisha, kama ni watoto 10 na wazazi wake, ana uwezo wa kuwatolea, lazima awatolee wote. Kama hana uwezo awatolee hao ambao ana uwezo nao, kama ni watatu, kama ni watano, almuhimu lazima kutoa zakatul fitri. Amma alkhadimu almustajar, ama mtumishi mwenye kukodishwa, fazakatuhu ala nafsihi, zaka yake huu ni kwa nafsi yake, ajitolee zakatul fitri yule mtumishi maadam analipwa. Mtumishi kama unamlipa ana mshahara wake, huyu anawajibika kujitolea zakatul fitri kama ni Muislamu, illa an yatabarraa bihi almustajir au tashtaritu alayhi, isipokuwa ajitolee afanye wema huyu aliyemkodi, huyu ambaye ni mwenye nyumba pale, Ambaye ndiye alimwambia amtumikie pale, akijitolea kwamba atamlipia yeye vizuri, anapata thawabu. Au tashtarita alaihi, au yule mtumishi akishartiza juu ya yule mwenyewe kwamba lazima untolee mimi zakatul fitri wakati pale anapomwajiri, hapo pia atawajibika yule mwenye nyumba amtolee yule mtumishi zakatul fitri. Lakini vinginevyo mtumishi anajitolea mwenyewe kwa sababu ana mshahara wake. Amma alkhadimu mamluk, ama mtumishi aliyemilikiwa mtumwa, fazakatuhu ala sayyidihi, zaka yake ni ya huyu bwana wake aliyemmiliki, kama taqaddama fil hadith, kama ilivyotangulia katika hadithi. Mtumwa anatolewa na yule aliyemmiliki. Walhamlu la yajibu ikhrajuha anhu ijma'an, mimba si lazima kuitolea zakatul fitri mimba kwa itifaki ya maulama, walakin yustahabu, lakin ni sunna lifi'li Uthman radhiyallahu anhu, kwa kitendo cha Uthman radhiyallahu anhu alkhalifatu thalith, khalifa watatu wa Mtume, alikuwa akitolea zakatul fitri kwa mimba. Lakini mimba si lazima mtu atolee zakatul fitri kama mke wake bado hajazaa. Wa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kunna nu'tiha fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'am au sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir au sa'an min aqit au sa'an min zabib. Tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam pishi ya chakula au pishi ya tende au pishi ya shair au pishi ya aqit, maziwa yale makavu yaliyokaushwa, au pishi ya zabibu. Hivi vyote vilikuwa ni vyakula watu wanakula wakati huo, kwa hiyo yajuzu kuvitolea zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri ni kila chakula ambacho kinatumika pale mjini ndicho kinatolewa zakatul fitri. Chakula, sio sukari. Sukari si chakula. Kila chakula ambacho kinatumika pale mjini kinatolewa zakatul fitri. Mchele, unga wa ngano, unga wa sima, maharagwe ni chakula, lakini huwezi ukatoa chakula sukari. Huwezi ukatoa chakula sukari, wala huwezi ukatoa chakula tomato. Hivi sio vyakula. Waqad fassara jam'un min ahli alilmi at-ta'ama fi hadha alhadith biannahu alburru. Wamefasiri kundi la ahlul ilmi chakula katika hadithi hii kwamba ni ngano. Wafassarahu akharun bianna almaqsuda bit-ta'ami ma yaqtatuhu ahlul bilad. Wamefasiri wengine katika ahlul ilmi kwamba makusudio ya chakula katika hadithi hii ni kile kinacholiwa pale mjini na watu wa pale mjini, ayan kan, vyovyote kitakavyokuwa, sawaun kana burran au dhura au dukhnan au ghaira dhalik, sawa ilikuwa ni hiyo ngano au ni mahindi au chakula kingine chochote ambacho kinatumika pale mjini, hicho ndiyo chakula kinachotolewa zakatul fitr. Wa hadha huwa sawab, na hii ndiyo sawa. Lianna zakata muwasatun min alaghniya lilfuqara, sababu zaka ni usaidizi wa matajiri wanawasaidia wale mafakiri. Wala yajibu ala almuslim an yuwasiya min ghairi quti baladihi, haipasi kwa Muislamu kusaidia kwa isiyokuwa chakula cha mjini kwake. Sasa hivi huwezi ukatoa tende zakatul fitri. Hapa hatuli chakula tende, tunafungulia tu, hatuli chakula kwamba mtu anakula chakula cha mchana tende. Zamani tende ilikuwa ikipikwa kama sima pale, ilikuwa ni chakula huko katika zama za Mtume, lakini sasa hivi huwezi ukatoa zakatul fitri tende. Hakuna ambaye nyumbani kwake hapa chakula chake ni tende na watoto wake. Walwajibu sa'un min jamii alajnas, na kinachopasa ni saa, pishi katika sampuli zote hizo za chakula. Bisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa arba'u hafanatin bilyadaini almu'tadilaini almumtaliataini, asema ni mikono minne iliyo sawa iliyojaa, yani kuchukua kama mchele hivi mikono minne ambayo ni sawa sawa iliyojaa, ndio hiyo inakuja pishi hiyo ya Mtume saa sallam, kama fil qamusi wa ghairihi. Wa huwa bilwazni yuqaribu 3 kilogram ba'da tasfiya min alqushur, asema kwa wizani ni karibu na kilo 3 kilogram 3 Baada tasfiya min alqushur, baada ya kusafishwa na yale mataka yake hicho chakula. Maulama wamekhtalifiana hiyo sa'i nabii, wengine wanasema ni kuanzia kilo 2.25, wengine kilo 2.5, mpaka wengine kilo 3. Kwa hiyo unaweza ukatoa zakatul fitri kuanzia kilo 2.25, kilo 2.5. Kama una uwezo sana ongezea kilo 3, ni aula, thawabu unazidisha. Liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni katika vile vyakula vizuri mnavyopata. Walianna dhalika abra'u lidhimma wa arfaqu bilfaqir, na kwamba hilo linatakasa zaidi jukumu la mtu na linahurumia zaidi yule unamhurumia faqir. Illa ash-sha'ir fa innahu la tajibu tasfiyatuhu min qishrihi lima fi dhalika min al-mashaqqa, isipokuwa hiyo shair hii si lazima kuisafisha na mataka yake kwa sababu katika hilo kuna uzito. Lakin idha ukhrija min al-urzi wa nahwihi min al-hububi allati al-asla hifdhuha fi qishriha ma yatahaqqaqu mahu annahu adda al-wajiba min al-habbi al-musaffa. Lakin idha akhraja min al-urzi wa nahwihi, mtu akitoa katika mchele na mfano wake katika zile tuma za chakula ambazo maslaha zaidi ni kuhifadhiwa katika yale maganda yake, ma yatahaqqaqu mahu annahu adda alwajiba min alhabbi almusaffa, kwamba yeye itakuwa ametekeleza ule wajib katika ile chakula iliyosafishwa na yale mataka yake au maganda yake. Fa innahu la haraja fi dhalik, hapo sio vibaya katika hilo insha Allah, muraatan limaslahati almaliki walfaqir, kwa kuchunga maslahi ya yule mwenye kumiliki chakula hicho na yule fakir. Wasunna tawzi'u zakati alfitri baina fuqarai albalad sabaha yaumi al'id qabla as-salah. Sunna ni kuigawanya zakatul fitri baina ya mafakiri wa pale mjini asubuhi ya siku ya Idi, kabla sala, kabla ya sala Idi. Huu ndio wakati bora, ndio wakati bora ambao una thawabu zaidi kutoa zakatul fitri siku ya Idi kabla ya sala Idi. Wayajuzu tawzi'uha qabla dhalik biyaumin au yaumain, inajuzu kuigawanya zakatul fitri kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au mbili, ibtidaan min al-yawmi ath-thamin wal 20, kwa kuanzia siku ya tarehe 28 ya Ramadhani. Wa idha safara man alayhi zakatul fitri qabla al-Eid biyawmain, akisafiri mtu ambaye inamwajibikia zakatul fitri akisafiri kabla ya Idi kwa siku mbili au akthara au zaidi ya hapo, akhrajaha fil biladi alislamiyya allati yusafiru ilaiha, ataitoa ile zakatul fitri katika ile miji ya Kiislamu ambayo anasafiri kwenda miji hiyo. Ikiwa amesafiri kabla ya siku mbili au tatu, basi atakwenda kutolea huko anakokwenda hiyo zakatul fitri. Wa in kanat ghaira islamiyya, ikiwa hiyo miji si ya Kiislamu, iltamasa ba'dha fuqarai almuslimin wasallamaha lahum, atawafuta baadhi ya mafakiri ya Waislamu na kuwapa zakatul fitri hao. Wa in kana safaruhu ba'da jawazi ikhrajiha, ikiwa safari yake ni baada ya kujuzu kuitoa, yani kabla ya Ramadhani kwa siku mbili, falmashru'u lahu tawzi'uha baina fuqarai baladihi, inalotakiwa ni kuigawanya zakatul fitri baina ya mafakiri wa pale pale katika mji wake, lianna almaqsuda minha muwasatuhum walihsanu ilayhim, sababu maksudio ya zakatul fitri ni kuwasaidia hao na kuwafanyia wema, wa ighnauhum an suali nnasi yauma al-Eid, na kuwatosheleza na kuwaomba watu siku ya Idi, ili wasiombe watu chakula siku ya Idi, kila mmoja apewe chakula akapike mwenyewe katika hao wahitaji. Waqad thabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin. Hikma ya zakatul fitri Mtume ameelezea kwa hadithi ya Ibn Abbas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri tuhratan lisaimi, kwa ajili ya kumsafisha mwenye kufunga, minallagwi warrafath, Na upuuzi na uchafu aliofanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo zakatul fitri inasafisha ule upuuzi wake na yale madhambi yake madogo madogo aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Wa tu'matan lilmasakin, pia ni kuwapa chakula maskini. Faman addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula, mwenye kuitoa zakatul fitri kabla sala Idi, hiyo ndiyo zaka inayokubaliwa. Waman addaha ba'da salah, na mwenye kuitoa baada ya salati al-Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, itakuwa ni sadaka hiyo kama sadaka nyingine. Kwa hiyo itakuwa haikukubaliwa kwa sababu itakuwa si zakatul fitri, ni sadaka tu ya kawaida ya sunna. Kwa zakatul fitri wakati wake ni kutolewa kabla ya sala ya Idi. Wala yajuzu ikhraju alqima inda jumhuri ahli alilm, haifai kutoa kima thamani ya zakatul fitri kwa kundi la ahlul ilmi, wa huwa asahu dalilan, na kauli hii ndiyo iliyo sahihi zaidi kwa dalili. Bali alwajibu ikhrajuha min at-ta'am, bali wajib ni kuitoa katika chakula, kama faalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu radhiyallahu anhum, na masahaba wake radhiyallahu anhum. Wa bidhalika qala jumhurul umma, na kwa kauli hiyo ndio wamesema maulamaa wengi wa umma, kinachotolewa ni chakula si pesa. Kinachotolewa ni chakula sio pesa. Kuna watu wanaleta hoja zao tata, maskini kama kapata kilo 10, kama kapata kilo 20, kwa nini asipewe pesa? Hii zaka ina nas. Zaka hii imeshajwa nasi ya chakula, saa min tamrin au saa min sha'ir. Huwezi ukatia akili yako wewe ukajiona kwamba una akili sana, umpe huyo maskini pesa badala ya chakula, itakuwa hukutoa zakatul fitri. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema wale wanaosema kwamba inajuzu kutoa pesa badala ya chakula, wale wana mikhalafa miwili, wana mambo mawili ya hatari. Jambo la kwanza kwamba wamekhalifu hadithi ya Mtume sala sallam, na hii ni hatari Muislamu kukhalifu hadithi ya Mtume. Imetaja chakula, wewe unatoa pesa, hiyo ni hatari ya kwanza. Anasema Sheikh Albani, hatari nyingine kubwa zaidi ni kwamba amemfanya Allah ndiye aliyempa wahi mtume wake aamrishe zakatul fitri. Sasa huyu amemtuhumu Allah kwamba hajui maslahi ya mafakiri na maskini. Amemtuhumu Allah kwamba hajui maslahi ya mafakiri na maskini, ilikuwa aula wapewe pesa. Kwa unapojuzisha kutoa pesa ni kwamba unamtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hakusema hivi kwa akili zake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo mtu asitie akili yake katika nususi hizi akatoa pesa zakatul fitri badala ya chakula, itakuwa amekhalif, na ni hatari kwa Muislamu kukhalif na kukosoa hizi nususi za Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almas'ul an yuwaffiqana walmuslimina jami'an lilfiqhi fi dini wathabati alayhi wa an yusliha qulubana wa a'malana innahu jawadun karim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.